E bwana, mabingwa watetezi wa klabu bingwa barani Afrika kwenye mashindano haya Wydad Casablanca ndo hao ambao wanashuka sasa, na hiyo ni kuelekea kwenye mazoezi ya mwisho kwa ajili ya kujiandaa katika mchezo wa hapo baadaye. Na hao jamaa ni watu ambao wamejipanga vizuri kabisa. Unamwona Arsenal Zola Mkongomani huyo, wadogo huyo hapo unamwona ni mashine mbaya sana. Golikipa huyo unamwona, wanashuka hapo. Golikipa mwingine huyo, meneja wao wanashuka hapo kuelekea katika mchezo huo. Hao ndo Wydad Casablanca. Mtakuwa mnakumbuka kwamba timu hii pia Simon Happy God Msuva naye aliweza kuingia hapo. Huyu mchezaji huyu aita Mambu, huyu ni mchezaji ambaye naye ana jambo lake katika dimba la Mkapa. Bwana, hao ni Wydad Casablanca wakishuka tayari kufanya mazoezi ya mwisho kujiweka fiti kwenye mchezo wa hapo baadaye. Wacha nikupeleke uwanjani, tuanze tena uwanjani tukaone mambo. Yes, tayari wameshafika uwanjani kama unavyoweza kuona. Meneja anaanza kuwapa yule mtunza vifaa, kiatu chako hiki, kiatu chako hiki, kiatu chako hiki. Kila mmoja anapambana na kile ambacho kinamfaa, ndo kama unavyoona. Bwana, huyu jamaa huyu mweusi huyu anaitwa Arsenal Zolan. Huyu jamaa ni Mkongomani huyu. Ni hatari sana huyu jamaa. Alishai kupitaga TP Mazembe kwa 2016 mpaka 18. Mwamba huyo. Jaribu kuongea mambo mawili matatu na nini na uongozi wake, nini cha kufanya na mambo mengine kama hayo. Okay. Jamaa ametulia hapo, wengine wanaenda kutibiwa tibiwa hapo kama unavyoweza kuona. Kila mmoja uko busy na jambo lake ili jambo lake likae sawa. Kuna kitu ambacho unaweza kukiona hapo. Yes, vifaa hivyo hapo vya mazoezi kwa ajili ya timu pale inapohitajika, viatu na nini viko hapo. Yes, bwana, vifaa hivyo vimemwagwa. Utafikiri Karume pale, kila mmoja anaenda kujichagulia kiatu chake. Naangalia hiki ndio kiatu changu, naangalia, naangalia, naona huu ndo mguu wangu. Mwingine anaona hiki kipaseli changu hiki, vitu vyangu vipo, naangalia naona vipo bwana, ndo hivyo tena, naweka hapo kitu mguuni, maisha yanaendelea. Hawa ni Wydad Casablanca. Mazoezi ya mwisho mwisho kuelekea katika mchezo wao muhimu sana ambao wanaenda kukutana na wekundu wa Msimbazi Simba. Wanakuja na matumaini makubwa kwa sababu Simba katika mchezo ambao walicheza ndugu zao Raja Casablanca, hao wanakaa katika mji mmoja. Unapoita Casablanca huo ni mji kama wanavyosema Dar es Salaam. Kwa hiyo wanaitwa Raja Casablanca, wengine wanaita Wydad Casablanca. Yote hiyo ni miji kutoka pale Morocco. Kwa hiyo walivyokuja Raja Casablanca hapa wakawa wameuvunja mwiko wa Simba kwamba hapa hatoki mtu. Kwa hiyo hata hawa wamekuja na matumaini makubwa sana kwamba pengine nao watakuwa wako vizuri kwenye mchezo huu na pengine wakafanya vizuri, lakini Simba wao wanakuambia hatoki mtu hapa, lazima pasuke. Na unajua Benjamin Mkapa, Horoya hapa akapasuka nyingi tu za kutosha kabisa tu. Kwa hiyo hata hawa Waarabu inawezekana nao wakapasuka vizuri tu endapo tu mwalimu akawa na mpangilio mzuri na wachezaji nao wakatumia nafasi na pengine mbinu ambazo walizitumia za kimauaji dhidi ya Horoya.
Zipo mbinu nyingi, ipo namna nyingi ambazo waweza kuzifanya ili kuweza kuibuka na ushindi. Bwana, soka bwana lina mambo yake ambayo pengine mimi na wewe tunaweza tusione kwa macho yetu ya kawaida, lakini ina mambo mengi. Wanasema kuna ushindi nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Nje ya uwanja tuliona Wydad Casablanca walilalamika uwanja wao wa mazoezi ulikuwa hauko sawa. Inawezekana pia ikawa ni sehemu ya kuwanyima nafasi ya kufanya vizuri. Kwa hiyo yapo mengi kama unavyokuonyesha hapo ni vifaa vya Wydad Casablanca. Kuna mwamba yuko pale ametulia anajifunga funga, lakini pia kuna mmoja pale kama anatibiwa, kuna mwingine anaelekezwa. Yani mambo ni kama hayo, ni maandalizi tu ya kuona mazoezi yanafanyika katika uzuri na ubora kabisa. Waandishi wa habari kwa mbali nao wanafanya mambo yao ndio. Lakini Simba kwenye mashindano ya kimataifa kwenye dimba la Mkapa, inawezekana watu wakaipa nafasi sana Wydad Casablanca, lakini Simba ni timu ambayo imejiwekea heshima kubwa na umaarufu mkubwa kwenye dimba la Mkapa. Mtakumbuka Al Hilal International, Al Hilal hapa International Al Ahly walipata ugumu sana hapa. AS Vita pia, AS Vita walipata ugumu hapa. Timu kadha wa kadha zilipata ugumu kwenye dimba la Mkapa. Kwa hiyo mtu anapokuja hapa lazima awe na tahadhari kubwa sana, lakini kuna wakati ambapo Simba walipata changamoto. Unakuwa unakumbuka baadhi ya michezo Simba walipata changamoto kama Jwaneng Galaxy. Simba walivyoshinda kwao huko Jwaneng Galaxy, walivyorudi hapa wakala kichapo cha goli 3-2. Mtakuwa mnakumbuka mambo ambayo yalikuwa yametokea. Itabidi washuke kwenye shirikisho, lakini yote katika yote Simba ni timu ambayo inapokuwa katika dimba la Mkapa huwa inakuwa ni mbogo, lakini wakumbuke hii ni mechi ambayo ni ngumu sana, kwa sababu hawa ni mabingwa watetezi, hawataki kuvunjiwa heshima na Simba, hawataki kusimamishwa. Kwa hiyo ni gemu ngumu ambayo inahitaji umakini wa kutosha kabisa. Lakini Morocco hasa Waarabu tunajua michezo yao na mbinu zao, endapo kama kufunga mapema. Kwa hiyo Simba wanahitajika kuwa sharp, angalau mchezo dakika za mwanzo tu wameweka goli la kwanza. La pili, hawa watataji kufunguka, Simba atapata nafasi zaidi ambayo watajikuta hawa jamaa wanapa shida. Lakini nje na hapo, Simba inatakiwa wawe makini sana pia kwenye lango lao, kwa sababu ni mchezo wa nyumbani. Simba wanaweza kukosa discipline ya kushambulia, wakajikuta wanaenda wote mbele na hawa jamaa kwenye counter attack ni watu hatari sana. Lakini pia kwenye mashambulizi, kwenye kutengeneza makosa kwa timu pinzani, kwa maana kuomba faulo penalty na vitu kama hivyo, ni vitu ambavyo wana uzoefu navyo. Kwa hivyo katika mchezo huo ambao utachezwa hapo baadaye, Simba wanahitaji kuwa makini sana. Ni asubuhi njema ambayo inaonekana hapa ni maandalizi kuelekea katika mchezo huo, mazoezi ya mwisho mwisho kuelekea katika mchezo husika, naangalia uwanja ukoje na nini vinaendeleaje, vitu kama hivyo. So hawa ndo Wydad Casablanca kuelekea katika mchezo wa hapo baadaye. Ndio hayo ndo mazoezi, fundi fundi kidogo hivi na nini. Yes, na goalkeeper huyo huko tunaitaga Nyanda, na yuko hapa anajiweka weka sawa kuelekea katika mchezo huo.
Nyanda mwingine huyo.
Miongoni mwa vilabu kupata matokeo ni Raja Casablanca, Jwaneng Galaxy, mmoja kati ya vilabu ambavyo vishawahi kufanya hivyo kupata alama tatu ama kushinda mechi ni hivyo viwili, kwa maana ya Jwaneng Galaxy aliweza kuja hapa ushindi wa
Mambo yanaendelea. Wydad Casablanca,
3-1, lakini Raja Casablanca pia kuondoka na ushindi katika uwanja huu wa Mkapa.
hapa ndipo ambapo alishai kucheza Simon Happy God Msuva. Lazima tuheshimu viwango vya wachezaji ambao wanacheza timu kama hizi. Huwezi ukaingia wanasema kiboya kiboya tu, kiboya boya, ukaingia kwenye timu kama hizi.
Songo washapiga katika uwanja huu pia na wakatoka sare
Lazima uwe na quality ambayo kweli nasema huyu mtu anastahili kuwepo hapa.
moja moja moja, na
Na Simon Happy God Msuva akawa anapata nafasi na ana score fresh kabisa, maisha yaendelea.
miongoni mwa timu ambazo
Ni mchezaji ambaye anastahili kupewa heshima yake, anastahili kupewa heshima yake tena kwa ukubwa kabisa, kucheza timu kubwa kama hizi.
alama tatu katika uwanja huu ambao pia nao ni mabingwa. Malengo kama nilivyokuambia, malengo ya klabu hii sio kufika nusu fainali kama ambavyo baadhi ya klabu yetu kama Simba au klabu zetu kama Simba, wao malengo yao ni malengo ya klabu kama hii Wydad, yao ni kutoa ubingwa.
Kucheza timu kama Wydad, Raja, Al Hilal, basi ujue kabisa huyo mtu ni mtu kweli kwa soka la Afrika, sio kitu kidogo. Kwa hiyo heshima anatakiwa pewe sana Msuva.
Wao wanaanza msimu huu, malengo yao ni ubingwa.
Na hata kienda Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs, unaenda kwenye timu kama
Lakini sana na vilabu vyetu timu kama Simba mara kadhaa amekuwa akisema kwamba malengo yao ni kufika nusu fainali, lakini kwa upande wa Wydad haifikirishi kama wao malengo yao ni kufika nusu fainali, kwa maana ubingwa huu tayari wanao katika mikono yao.
Al Hilal ya Sudani, nayo mchezaji aendi kiboya kiboya au kiboya boya. Lazima uwe ni mchezaji ambao una vitu ambavyo kweli ni vitu. Yes, kama ambavyo unaweza kuona hao ni wachezaji sasa wameitwa, wamewekaweka mwili wao sawa, sasa wanaitwa kwa ajili ya kuelekea kwenye mazoezi ile rasmi sasa ya mfumo na namna ambavyo wataenda kufanya. Hayo ni mazoezi ya kutembea kuangalia uwanja kama unavyoweza kuona wanatembea movement za hapa na pale na nini.
Kwa klabu kama hivi kupitia waga kujiamini kuwa wana game plan zao, wana aina mchezo ambao wanacheza katika viwanja vyao vya nyumbani
Lazima kague uwanja wauzoee, waone mikimbio yao, ukubwa wa uwanja na vitu kama hivyo. Lakini hayo matembezi tu, lakini baadaye ndipo wataingia kuangalia mifumo na jinsi ambavyo wataenda kutumia uwanja huo mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hao ni Wydad Casablanca. Hapa baadaye panachimbika. Shabiki wa Simba Mtanzania, basi ni vema uje ushabikie wekundu wa Msimbazi. Piga nduru za maana, piga zile nduru za kutosha kabisa, wachezaji wawe na morali, wajue kwamba kuna watu wako nje. Mnajua ukirudi kwenye viwanja vyao hawa jamaa, mashabiki zao hawachoki mwanzo mwisho. Sasa kwa nini shabiki wa Simba wewe ushangilie kwenye matukio? Kwa nini shabiki wa Simba au Yanga wanapokuwa timu zako zinapocheza, kwa nini ukae kwenye viti? Kwa nini usishangilie? Namna pekee ya kusababisha wewe kuwepo uwanjani na timu yako kufanya vizuri ni kuwapa ile nguvu ya kushangilia na kuambia bwana, tuko hapa nje tunasubiria matokeo. Lakini mwisho siku unajikuta shabiki anatoka huko anaanza kulaumu, oh, sijui mchezaji fulani, oh, timu imecheza hivi, wewe umechezaje? Shabiki ambaye ana haki kabisa ya kuwaponda wachezaji hawajacheza vizuri, wamefungwa, ni yule ambaye alikuwa anashangilia kwa sababu kazi yake kaifanya vizuri. Lakini shabiki ambaye alikaa kwenye kiti alikuwa anasubiria kama vile unavyoona, yani kama vile unavyoonekana jukwaa liko kimya na umekaa kimya unaangalia, hauna tofauti na viti ambavyo vimekaa kwenye jukwaa. Kwa hiyo shabiki wa Simba, mechi hapo baadaye, inuka na ushangilie.